Mpenzi mtazamaji, karibu tena kwenye News Time Studios, na tunazidi kufuatilia habari hizi za Albert Ojwang na tunapata habari tofauti tofauti muda unavyosonga, na watu wamekuwa wakijiuliza kuwa hii story ya Albert Ojwang ilianza vipi? Sababu hii kitu imelipuka tu mara moja kwa mtandao, ameweza kushikwa, dakika ya pili ameweza kufariki. So hii story ilianzia wapi? Tumeweza kuona kuwa runinga moja imeweza kutoa taarifa ambazo zina connect the dots. Tukujua hii story ilianzia hapa ikafika hapa mpaka sasa hivi, na is about more than a month ago DIG aliweza kutumia maafisa wa GSU na kuweza kuwatuma katika Standard Group kuweza kuchunguza zile titles za gazeti ambazo zilikuwa zimechapishwa, ambazo zilionekana kuwa zinamchafulia jina, na hizi ndizo titles ambazo zimeweza kufanya Albert Ojwang kuweza kukamatwa hadi kuweza kufariki. So kabla sijaangazia mengi zaidi, ningependa kukuchezea hii video ambayo inaonyesha hii story ilianzia wapi.
KTN can now reveal that days before Ojwang's death, a Toyota Probox bearing registration number KDD 055Z drove into the parking lot of the Standard Media Group in Nairobi on April 22nd. Inside, three men who identified themselves as officers from the General Service Unit. The men said they were here over a headline established to be fabricated that had ruffled feathers at the National Police Service titled The Richest Cop and linked to Lagat. The National Transport and Safety Authority system showed that the Toyota Probox used in the mission bore a fake number plate. This number plate is registered to a black Subaru Forester under the name of Mutungwa Wambua. They quickly finished their interrogation and sped off. Several days later, another related fake headline, The Mafia Cop, again resurfaced, and it is this fabrication that is believed to have cost Albert Ojwang his life.
Kwa hivyo tumeweza kuona zile titles ama headlines za gazeti ambazo zilichangia DIG kuweza kumkamata huyo Albert Ojwang na kuweza kumtocha hadi kifo chake. DIG alituma wale maafisa wa GSU pale Standards kuchunguza hizi headlines. Ikabainika kuwa hizi headlines zilikuwa fake headlines. Now the DIG decided to shift his energy to the person who is suspected alikuwa anasambaza hiyo gazeti au hiyo fake title kwenye mitandao, na kulingana na uchunguzi wake ambao alikuwa amefanya walipata kuwa ni Albert Ojwang. Ndiposa maafisa wa polisi waliweza kutumwa kumchukua kule Homa Bay na kumleta hapa Nairobi. Ikasemekana alijigongesha kwenye seli hadi akafa akipelekwa hospitalini. Baadaye ikabainika sivyo. Tumepata taarifa nyingine tena ambayo imechapishwa kwenye gazeti la The Star ambayo ni headline ya leo. Taarifa hii inasema kuwa Albert aliweza kuwa tortured Karura Forest, na vile vile kuna taarifa nyingine kutoka kwa afisa ambaye inasemekana ameombwa asitambulishwe. Pia amepeana taarifa wale maafisa ambao walimshika walimleta Central Police akiwa mzima kabisa. Na pia kuna duru za kuaminika zinasema kuwa they have the footages, the pictures ambazo walimchukua akiwa in a good condition. Tunapata taarifa kuwa huyu Albert aliletwa pale Central akiwa ako mzima kabisa, na baadaye aliweza kuchukuliwa tena hapo Central na akatolewa akapelekwa Karura Forest. Huko ndiko alipochapwa, alipata mateso ambayo yalileta kifo chake kwenye msitu wa Karura Forest. Hizo ndio taarifa ambazo tunazipata sasa hivi na zimechapishwa pia kwenye gazeti. Na pia vile vile inasemekana kuwa DIG Lagat mwenyewe na driver wake walikuwa pale Karura Forest ambapo huyu Albert alikuwa akiteswa. So ina maana kuwa alikuwa anateswa mbele yake DIG. Lakini tumeona kuwa OCS wa Central Police Station ndiye amekuwa named as the prime suspect. Na kama OCS wa Central Police Station Talam anataka kujitoa kwenye huu msalaba ambao anawekewa, nadhani pia anafaa kumake ama kutoa taarifa yake na aelezee kwa ukweli kabisa kile ambacho anajua kilitendeka, sababu ana information ambayo inaweza saidia. Sababu hii taarifa polisi inapeana taarifa tofauti tofauti, contradicting statements every time.
Lakini yeye kama OCS wa pale, nina uhakika ana taarifa ambayo inaweza saidia public, inaweza msaidia pia yeye kujitoa kwenye huu mtego, sababu kama inataarifiwa kuwa huyu Albert aliteswa mbele ya DIG, na tena sasa hivi inasemekana kuwa OCS ndio the main suspect. OCS anaweza toa taarifa yake na akuwe kama state witness, akuwe kama shahidi wa kusaidia katika huu uchunguzi, sababu pia kuna taarifa ambazo anajua, lakini sasa hivi tushaambiwa ni prime suspect. Watu sasa wanasema Lagat anafaa resign. Yes, I think ndio uchunguzi ufanyike vizuri kama anaendelea kukaa kwenye ile ofisi, na yeye pia inasemekana kuwa alikuwa pale huyu Albert akiwa tortured, then anafaa step down for investigations, na pia OCS atoe taarifa yake, na wale maafisa ambao walishika Ojwang kumleta Nairobi pia wana taarifa ambayo wanaweza toa ambayo inaweza saidia, sababu ukweli bado haujajulikana, ukweli bado unafichwa. Sasa hivi tu watu washa rule out Albert hakukufia Central Police Station. Taarifa zinasema kuwa aliletwa tayari akiwa ashakufa pale. Kumbuka aliletwa Central, then akatolewa akapelekwa Karura, ndio baadaye akaletwa tena akiwa sasa hali mbaya kabisa. I think hapo ndio CS alikataa kumbook in. Hapo ndio mambo ilianza kuchemka sasa, watu wakaanza kujitoa. So mtu ambaye anaweza saidia hii case ni wale afisa ambao walimleta Nairobi, ni OCS na DIG anafaa step down for investigations, na pia IPOA. IPOA inafaa iangaliwe vizuri kwa umakini, sababu tuliona pale IG akitoa statement, IPOA ilikuwa pale pamoja nao, na kumbuka IPOA inafaa kuwachunguza. Unakuwa aje na mtu ambaye unafaa kumchunguza huko unatembea naye akimake statements, huko unatembea naye kwa hizi mikutano hapa na pale. At the end of the day unafaa investigate huyo mtu. How is IPOA going to give us a open and transparent investigation kama kweli wanajihusisha kutembea na hawa watu ambao wanahusika kwenye hizi case, hii murder case? So The Star imeweza kufichua kabisa, na CCTV za pale Central pia tulipata kuwa hazipatikani. So the big question sasa hivi, Karura Forest, I think Karura hiyo barabara ya Kiambu huwa iko na CCTVs. I think sasa hivi pia wanafaa pia waweze kututolea hizo footages na pia watoe statement yao, kweli huyu mtu aliingia hapa ama hakuingia hapa, sababu najua mambo yatakuja kutokea mengi sana, na watu ambao walihusika pale wakiweza kuongea, wapewe nafasi waongee, wataweza kutuelezea kile kilichofanyika, sababu haiwezekani huyu DIG amecomplain about huyu mtu kumchafulia jina, ameenda mpaka Standard Group kuconfirm his titles, wakaambiwa ni fake. Within a few days ati yule mtu ambaye alikuwa anasuspectiwa na alikuwa anasambaza his death. So I think DIG pia anafaa kuwa summoned pale Senate akuja atoe taarifa yake. OCS anafaa kuwa summoned, wale askari ambao walimchukua anafaa kuwa summoned na ikuwe in public na waweze kutuelezea ni nini haswa kilichofanyika, sababu tushapata taarifa kuwa this guy was tortured at Karura Forest. Who tortured him? Under whose order? Who ordered the torture? I think DIG has a lot to tell us. His driver has a lot to tell us. Those who arrested him, those who tortured him, they should come, they should be called to the Senate na waulize maswali, na hapo ndo tutapata taarifa. Even the Senate can conduct this investigation hata kushinda IPOA. I believe the Senate wakikalisha hawa watu na waulize maswali, watatuambia yale ambayo tunataka kusikia, ukweli ambao Wakenya wanataka kusikia. The Senate should take this matter serious na waihandle vizuri kabisa, and I believe they can do better than other bodies ambazo tunazitegemea. So tutakuwa tunafuatilia taarifa hii, na nadhani hii ni taarifa ambayo Wakenya wengi wanaifuatilia kwa umakini kabisa, sababu hiki kisa kilikuwa kisa cha kushangaza sana na cha kustajabisha. So tutakuwa tunafuatilia taarifa hizi kwa undani, na kama bado hujasubscribe kwa hii channel, make sure umesubscribe so that you don't miss any of our latest updates ambazo tunaweka hapa hivi.